Hii taarifa ambayo tunatoa leo hii, wengi sana watakuwa wameshangaa ama itakuwaje, kwa sababu wengine waliingia kwa misitu bila sisi kuwa na idhini yetu, na sana sana mahali imeathirika sana ni mahali inaitwa area za mountain location, mahali inaitwa Karantina. Ukiangalia hapo Karantina, hii survey ya boundaries za Kenya Forest Service wakati ile kitambo ya wazungu ilifanywa 1944. Ilipofanywa 1944, hawa wakoloni hakuwa wanataka watu waingie kwa misitu, na hivyo ndio ikashangia watu kuondolewa katika misitu, wakaenda area za nje kidogo, karibu na area za milima tatu hapo area za Jaldesa. Lakini hivi karibuni makosa ilitokea kwa sababu surveyors wetu wale walikuja kupima misitu walishirikiana na watu fulani na wakaanza kupea watu hapo, na majina zao tuko nazo hapo mali ambayo nyuma ya shrine tu hiyo kwenda hapo ndani ya misitu watu wamenyakua hiyo area. Hivi karibuni surveyors wetu sasa watakuja watoe ile beacon zetu ya kitambo, na mtakuta ya kwamba watu wengi sana wataathirika na wengi hawatafurahia, lakini Kenya mzima watu waliondolewa kwa msitu, na hiyo ni amri ilitolewa na minister wetu, especially hiyo area ya Karantina. Kuna sehemu iko na catchment areas. Ukiangalia catchment areas hizo wetlands iko Lake Paradise, Bongole na Elephant Bull. Mito iko Goji, Hulahula, Uchuta, Ndonya na Serata Olfos. Lakini sasa Kenya Wildlife Service hiyo waya ndio ilileta shida yote, manake hawakushirikiana sana na sisi kupata ile beacon vizuri sana, ndio unakuta inachangia watu kuingia ndani ya misitu. Ukiangalia hapo ukikuja alongside mpaka Marsabit Boys, ukienda kidogo juu Moi Girls, nakumbuka kulikuwa na mwinjilisti alikuwa anaitwa Anderson, alikuwa kwa zamani wa AIC, hizo zote correct ones, na ukielekea juu mpaka kwa County Commissioner Office. Nilipozungumza na County Commissioner wangu siku moja, nakumbuka akiniambia kwamba ako na sisi kwamba watu wasiingie kwa misitu. Minister wetu wa Interior na wetu Aden Duale wanakataa sana hiyo mambo watu kuingia kwa msitu, na ni Kenya mzima. Mount Marsabit ndio peke yake katika area sasa, katika region yetu inaitwa Waso, ndio watu wamebaki, na utakuta sana sana wale wameencroach sana sana ni watu matajiri sana, watu maskini wanaguswa sana na, lakini sasa hivi sasa hata kama wewe utaniwia radhi, nitajua kwamba ninafahamu ya kwamba nitakuwa na changamoto kwa kisiasa, kwa nini unatoa watu, lakini yule mtu anaelewa mambo ama wasomi wanaelewa mambo ya environment conservation watakuwa na mimi pamoja. Na ingefaa sana siku moja kama hii Radio Jangwani mngefanya mjadala. Je, ni vyema watu kuingia ndani ya misitu na kunyakua na kuharibu hizo chemchemi ya maji? Hiyo ndio mjadala ningependa sana siku moja. Kama uko na mimi nitafurahi sana, lakini kama uko na mimi wewe ni mtu ambaye haufai kabisa kuwa na maendeleo katika hii misitu yetu ya Marsabit, manake inategemewa na wanyama, inategemewa na wanyama wa pori pia ambayo inaleta utalii kwetu. Na nashukuru sana idara ya lands ya Marsabit County, manake surveyor alikataa kabisa kuwapea watu. Watu wengi walienda kwa ofisi yake ili wapate title deeds, lakini yeye mwenyewe anaelewa kwamba sio vyema, manake this is a forest reserve under the Kenya Forest Service. Kwa hivyo hii itakuwa kwa mshangao, manake hivi karibuni wa surveyors wanapokuja tutawapatia hivi karibuni, haitapita mwezi 2, tutawapatia eviction order watu waondoke kama mahali nyingine. Kwa mfano ukienda Samburu County, watu binafsi wakatoka katika Kirisia Forest. Hivi sasa Samburu mvua inanyesha vizuri sana, maanake watu voluntarily walitoka, na mbunge wa hapo anaitwa Lesuuda Lesuuda, kweli alisaidia sana mpaka sasa there is a lot of improvement katika Samburu. Lakini katika misitu ya Marsabit ambayo ziko gazetted ni tatu, ambayo ni Marsabit Forest, Kulal na Huri Hills na Sololo Escarpment. Sololo Escarpment iko na shida kwa sababu ya makaa, lakini makaa sana sana inatoka upande ile ya Ethiopia. Kuna watu wanachoma makaa wanaleta area za Kate, wanaleta area za Dada Shandokole, area ya Funyanata, lakini tumezuia kwa muda sasa, na pia tukawafukuza.
Kufahamisha na tukaweza kuelimisha hawa watu. Lakini Marsabit shida yake sio wanyama. Sina shida na wanyama mimi, especially ng'ombe, ngamia. Juzi tulikaa na mkutano kubwa sana na wenyeji wetu wale wanazingira misitu, manake iko cluster tano. Moja ni Songa, iko Kituruni, iko Karare, iko Hula Hula na Badasa. Sina shida kabisa na watu wa Badasa. Hawa ndugu zangu wa Borana ni watu wazuri kulingana na mimi, manake wanahifadhi. Wakinya ng'ombe zao zikinya maji, wanatoka kwa uzuri. Na wanatusaidia wakati ya moto na kupanda. Hongera sana watu wa Borana wenzangu hawa, nimefurahi sana. Shida tu kidogo ni upande wa Hula Hula, lakini pia tulisuluhisha na chief wetu wangu, huyu madam chief ni mtu mzuri sana, amenisaidia. Hivi karibuni tukafanya mkutano wote, ngamia zote zikatoka zikaenda kwa fora. Lakini bado tuko na mpangilio wakati ya kiangazi, tunaomba Mungu mvua inyeshe hivi karibuni. Hatutakataza ng'ombe kupewa nyasi, lakini tutakuwa na mpango yanaitwa grazing plan, na pia watu wanakuja wakate nyasi wakienda nje ya misitu. Maanake sana sana Hula Hula tumepanda miti na wanyama wakiingia pale wataweza kuharibu hizo miche. Karare pia ni sawa sawa, sina shida, maanake wanaingilia pande ile ya Karare wanakunywa maji na hawa wanatoka. Na unajua hii sasa hii mambo ya ng'ombe zikiingiana pamoja ndio utasikianga inaleta ile conflict ya grazing na watering point. Lakini generally mimi nafurahia sana wenyeji wote wa Marsabit, manake wanasikiza, isipokuwa ile shida. Sina shida na wanyama, shida yangu ni encroachment, watu kuingia kwa msitu na wakajenga manyumba makubwa ya kifahari. So, ole wako kama wewe umejenga na una hakika na sio hujapewa ruhusa, basi usiwe na sababu wewe kuondolewa, sababu hivi karibuni hayo yatatoka kama kila mahali Kenya, Mau, Cherangani, everywhere watu wametoka. Kwa hivyo sio exemption Marsabit pia, ili tuweze kuhifadhi misitu yetu katika vizazi vinavyokuja. Ya mwisho, ningependa sana kuhimiza kina mama. Naona sana kina mama wako na shida. Juzi tulifanya kitu inaitwa Community Forest Association na tukapeana Marsabit Agreement ya kwamba wananchi wa Marsabit muelewe, hii hapana national park. Hii ni National Reserve ya Forest under the forest, Kenya Forest Service, sio park. Nyinyi wenyewe ndio mtatunza hii msitu yenu. Tukapeana policy yenu ambayo ilikuwa na sherehe kubwa tarehe 19, nakumbuka kwamba sasa kutoka sasa badala watu wakina mama wanaenda kuleta kuni na mambo ya kushikwa, kusumbuliwa, tutaanza hivi karibuni kukatia karatasi ya risiti ya mgongo ambayo ni shilingi 160 kwa mwezi, na mtu anaweza kukata wakati wote, badala kila wakati tunasumbuana na nyinyi. Ingine ningependa sasa hivi karibuni, maanake tunatarajia mvua ikinyesha, naomba sana nyinyi wote mjitokeze na muje tupande miti pamoja yote. Na ofisi yangu niko tayari, niko na miche milioni 2 na nitapea kila sekta Songa, kila mahali, kila mahali tutapea miti, watu wapande miti kwa mashamba yao ili wasizoee mambo ya kwenda kutafuta miti kwa misitu. Pia wale watu wote wa nurseries wako na mamiti ya nurseries, kuna miradi inakuja ya Ketraco, tutanunua miche kutoka every nursery ambayo individual. Ni vizuri sasa wananchi ama groups wale wako na nursery kutoka Merille mpaka sehemu zote, ningependa sana ni watu wakuje ili tununue miche kwao ili tupande misitu yetu hapa ya Marsabit. Asante. Ni kwamba mahali haifai kabisa watu kuishi. Kwanza, na nimesahau kutaja, area hii inaitwa Hula Hula, karibu hapo opposite mahali ambayo zamani ile ndege inaitwa Kofia Mbaya. Watu wanapanda kwa milima huko na kujenga manyumba huko juu. It is very dangerous kwa sababu saa ile mvua kama ya mafuriko ikuja watapata shida. Hilltops, yani kwa mamilima haifai kabisa kabisa. Ya pili, chemchemi ya maji, wetlands, ambayo sana sana iko karibu na shrine hapo. Hiyo mahali nasema kuhusu hapo Karatina hapo wetlands nimewatajia Aite na kila mahali hapo hairuhusiwi. Pia mahali hairuhusiwi ni area ambayo is over grazing, ambayo sasa kuna erosion, especially karibu sana sana ukienda njia ya Parkishon hapo. Hapo ndo sehemu hizo hatutaki watu na kuzunguka Marsabit, milima wote Marsabit, hapo ndo hatutaki kabisa watu walime ama kujenga manyumba. Ni area mountain location. Mountain location imepakana sana na hiyo area inaitwa Karantina. Hapo Karantina ndio shida iko, na hapa chini ukielekea njia ya kwenda Songa Barasa, hapa mbele ya manyumba hii majengo, kwa mfano St. John Primary School Ni institution ya serikali ambayo idara yetu ilikubalia kwa sababu watu waliomba ile watoto, hatutagusa hapo. Ukienda mbele kuna Ministry of Works, hatutagusa maana yake ilikuwa jengo kitambo ambayo ni vitu ya serikali. Mbele kidogo kuna Ministry of Agriculture, hiyo ni sawa. Lakini zingine zote kuzunguka hiyo Marsabit Mountain na mahali inaitwa Bokole na Upus hairuhusiwi. Maana hivi karibuni tutaweka ua yetu ambayo sasa ni correct beacons yenyewe, sio hizi ya Kenya Wildlife, inakuja ambayo tutazungusha ua yote ambayo itakuja ikikata kwako hapo, kwa sababu tutatumia 1944, basi huna budi utaondoka.
Na hapa karibu na KCB.
Sasa hapo nilisema kitambo kutangulizi ya kwamba kuna sehemu ambayo hizo beacons zetu zilikuja wakati ya ukoloni, na nimesema nikianzia kutoka hapo County Commissioner. So, kwanza tunaanza kutoka hapa kwa ofisi yangu ya Marsabit Forest, unaenda hapo upande ya polisi, unaenda upande ya hapa health, Ministry of Health hospitali, hiyo ni sawa, unaenda County Commissioner sawa, hapo nyumba yake residence ni sawa, lakini nyuma hakuna mtu isipokuwa nilisikia mtu mmoja wa sijui wa jeshi alikuwa anataka kujenga colony retired, lakini tulimuondoa. Na hii watu wanaitwa sijui NSS, NHIF, hizo area ukiteremka mpaka area chini ukienda KCB nyuma hapo hapo karibu na hiyo Moi Girls hapo, hiyo boundary mpaka ile evangelist anaitwa Anderson AIC hapo sawa, lakini zaidi ya juu kama umejenga, manake najua kuna watu wamejenga, ondoka kabla wakati huo. Forest Reserve is only gazetted under Kenya Forest Service. So hao walipokuja kuweka hiyo huwa ndio ilishangisha yote na yule survey wetu wa zamani, na sasa tunajaribu kuirekebisha ili isije tena kuzidi zaidi ya hiyo.
Maybe kuna ufisadi ulifanyika hapo.
Siwezi sema ufisadi ilifanyika, maanake sikuwepo wakati hiyo, lakini lazima hakuna mtu anaweza kujenga pale kabla jambo fulani lijafanyika. Chukua hii, nichukue hii, kama hiyo karantina kabisa. Sababu nakumbuka nyinyi wenzangu wenyeji wa Marsabit, mimi ni mwanafunzi zamani sana, early late 80s nilikuwa Marsabit Boys, na ile mijengo mimi nakumbuka nilikuwa mwanafunzi hapo, ni mzee mmoja alikuwa PC, alikuwa anaitwa Luka Galgalo. Luka Galgalo alijenga vizuri hapo, mimi sina shida na hapo, maanake nakumbuka hiyo beacon zake iko nje, lakini wale wako ndani sasa wakakuja kuweka hata mabia. So ukiangalia hiyo karantini is completely iko na shida, na nina hakika, amini mimi, ninajua nitakuwa na shida sana, changamoto ya kwa nini nafanya hivi. Ili kusudi ili turudishe misitu kwa generation ambayo inakuja. Mimi nina hakika hapana watu maskini wanakaa hapo, ni watu watajiri, na tutapambana na wao tu. Sasa yangu surveyors wanakuja wakati wote kabla mwezi huu wa 11 ikiisha. Hii haiwezi pita mwaka huu kama November na December. Kwa hivyo kama una hakika kwamba uko kwa misitu na you don't have documents yoyote, maanake nimewaambia awali kwamba nilienda kwa Ministry of Lands ya County Government na surveyors walikataa kupeana hizo title deeds, maanake wanajua ni kinyume. Hakuna haja ya kupewa title deed kama zile za Mau kisha ufurushwe. Wewe tafadhali nenda kabisa ukijua kwamba tutakuondoa.
So tukisema inaweza tolewa wakati wowote kwa sababu.
Wakati wowote, wakati wowote tu, mbora tu ni pale bara kwa masurveyor sao wakija finish, tunatoa notice. Kawaida yetu notice ni 40 days, kwisha watu huondoka.
Okay.
Yep.
Maybe.
Sababu sisi tuko na mamlaka ya kutoa watu katika profession yetu ya Kenya Forest Service. Hatuhitaji kwenda kotini. We just give you an eviction order like any other person kwa Kenya mzima na unaondoka. Sasa kama wewe ni maskini utaondoka, kama wewe ni tajiri utaondoka, kama wewe ni kasisi utaondoka. Hakuna namna nyingine ambayo hapana, utaondoka mtu wangu. Na mimi najua italeta uchungu sana, lakini kwa nini wewe ulienda kujenga kwingine kwa watu mahali hapana kwa watu na hakuna compensation? Wacha niwaeleze tena, there's no compensation. Hakuna, mtaondoka kama gari zingine zote, uende kuishi mahali na usiende kwa mamilima ama chemchemi ya maji. Nenda tafuta kwa county council ama county government, watakupatia hadi ununue.
Okay.
Okay. Juzi president wetu Ruto na minister wetu wa Aden Duale alizindua kazi inaitwa kazi, zamani kwa kazi mitaani, sasa inaitwa kazi mazingira. Sasa walipozindua walienda kwanza Nairobi River, wakaajiri wa vijana wengi huko. Sasa kama Nairobi wameajiri watu 20,000. Hii ni purely ili wa vijana, ile kazi president alikuwa ameajiri wa vijana watapata, inaitwa kazi mazingira, vijana kazi mazingira, of which kila kaunti imepewa watu 1500. So kila tutakaa chini na assistant county commissioners na machief ili tujue kwamba kila mahali, every sub county, tutaangalia wapi. Ukienda Loiyangalani Kuna mahali watafanya. Kwa hivyo ni 1500 youths, both girls and boys, in between 26 and below, 18 up to 26, ambayo tutaajiri hawa kwa shilingi 600 kwa siku kwa muda mrefu sana. One, kazi yao sana sana ni kuokota makaratasi kwenye mito, cleaning of the rivers, riparian areas, kupanda miti kwa riparian areas, mahali ya mito, nurseries, miti kwa misitu, kupanda miti kwa misitu na vitu vingine vya vijana. Kwa hivyo hivi karibuni tutawatangazia tu kwa hii radio wakati after 2 weeks, na hakika yote yatakuwa zimetimia. Maanake wameanza kutoka Nairobi, sasa itakuja katika kaunti zote zingine ya Kenya.